Klabu ya Aston Villa imethibitisha kumteua kocha wa zamani wa klabu ya Arsenal Unai Emery kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo. Emery amelazimika kuvunja mkataba na klabu yake ya Villarreal na kutoka katika klabu hiyo ya Aston Villa kuchukua mikoba ya Steven Gerrard. Hata hivyo, Emery atalazimika kusubiri mpaka Novemba tarehe 1 kuanza kazi katika klabu ya Aston Villa kutokana na shida ya kupata kibali cha kufanya kazi katika taifa la Uingereza. Tangazo hili linakuja ikiwa ni siku chache tu mara baada ya klabu ya Aston Villa kutangaza rasmi kwamba wameachana na aliyekuwa kocha wake kwa maana ya Steven Gerrard, na hiyo ilitokana na kutoridhishwa na mwenendo wa matokeo ya michezo mbalimbali ambayo walikuwa wakiicheza klabu hiyo ya Aston Villa katika upande wa ligi kuu ya taifa la Uingereza. Na mwisho wa siku maamuzi yakawa yametoka kwamba bwana, hapa tulipofikia tumefikia mwisho, kwa hivyo tutatafuta mtu mwingine angalau aje kutubadilishia matokeo. Na hayo ndivyo ambavyo yametokea, wakati yeye pia akiwa alipokea mikoba kwa maana ya Steven Gerrard kutoka kwa aliyekuwa kocha wa klabu hiyo Mike Dean, ambaye alifungishwa virago na kuondoka na Steven Gerrard kuchukua mikoba hiyo. Lakini sasa tayari kocha huyu ambaye amewahi kuitumikia klabu ya Arsenal the Gunners kama mwalimu pale na baadaye kufungashwa virago, amerejeshwa tena katika ligi kuu ya taifa la Uingereza mara baada ya kufanya kazi katika ligi kuu ya taifa la Hispania, na sasa anakwenda kuwanoa hawa Aston Villa. Nini kitafuata zaidi ya hapo? Sisi kazi yetu ni kukuletea kile kile ambacho kinaendelea kujiri katika michezo yote na habari nyingine zote.